Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa na unazidi kufurahia day yako hii hapa. Unajua nini? Moja kati ya watu wengi ambao wanaamini mapenzi ya kudumu bana ni yale mapenzi ya kupendana kabisa kwa dhati. Alafu huwa anaamini kabisa ya kwamba kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamke akikupenda basi bana hayo mahusiano lazima yadumu, maana unajua amekupenda ile reality, act nini wala afanye drama ya lakini mwanaume ni moja kati ya mtu ambaye huwa siku zote anatamani kwanza, akitamani anaingia kupenda. Kwa nini nimekueleza hivyo? Tunaingia na story inayomhusu Harmonize. Tunamzungumzia Konde Boy, Jesh Music, mkaka ambaye kwa sasa hivi ana hit song ambayo inamweka mjini Yumba na amefanya remix pamoja na Darasa, lakini bado ina hit kinomanoma, yani anazidi kufanya vizuri kiujumla kwa kweli. Lakini hapa tutazungumzia mahusiano yake ya hapo Harmonize pamoja na mdada Sara. Tunaona ni mahusiano ambayo ni nice couple kabisa inayopendwa kwa 2019. Kwa nini inapendwa? Ni nice couple inayopendwa kwa sababu wameingia kwenye ndoa na bado wako kwenye ndoa na wanaheshimiana, wanapendana. Tusubiri tu kama Mwenyezi Mungu alipanga basi waweze kupata watoto, watapata tu, mimi naamini hilo. Lakini ni moja kati ya couple ambayo wanapendana sana sana na wanaaminiana kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kuna vitu vingi sana vingine ambavyo vinaendelea kutake place katika mahusiano yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunaamini ni kwamba mdada Sara ni moja kati ya mdada ambaye kiukweli ana yake pia ya polepole, yani ni silent killer, maana hatujui mengi kuhusiana na yeye, lakini anafananishwa sana na mdada Tanasha Donna Oketch kwa sababu si kiroporopo, ni mdada ambaye kiukweli yuko cool sana, hapendi sana social media. Kwa hiyo kama design fulani hivi anaonekana kuendana kabisa na Tanasha Donna Oketch. Yani sometimes unaweza kusema hata amezidi, kwa sababu hatujui hata anafanya shughuli gani, hatujui vitu vyake, hapendi kuweka in public, lakini moja kati ya mwanadada ambaye anasifika sana kuwa na doo chafu, akionekana pia ni moja kati ya mtu ambaye anamsupport Harmonize kwa upande mkubwa sana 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 na kumpa shavu, na ndio maana up to now Harmonize hawezi kabisa kuacha kumsifia bebe wake, maana ni kweli ni moja kati ya mdada ambaye anampa shavu, anamsupport kwa namna moja ama nyingine. Reality ni kwamba wana wasanii wengi sana wako kwenye mahusiano wa kiume, watu wanasema ah bana, au ni sawa tu na vibenteni kwa wanawake na nini na nini, watu wanaongea sana mambo mengi, lakini ukweli utabaki tu pale pale ya kwamba wasanii ambao wako kwenye mahusiano na wanawake ambao wanajua kutafuta, wanajua kufanya business, wanajua kuzungusha pesa irudi, ni wasanii ambao kiukweli watasonga mbele sana kwenye music, na ndivyo ilivyo kwa Harmonize. Maana mdada Sara ni moja kati ya mwanadada ambaye pia anasifika sana kwamba anajua kuzungusha pesa, na mdada Sara alikuwa ni moja pia ya mdada wa karibu sana shoga yake na Zari. Up to now pia bado Zari na Sara bado wana ushoga kinomanoma, kuachilia kabisa mbali ya kwamba ameshaondoka kuwa na mahusiano na Diamond, lakini bado uhusiano wa Zari na mdada Sara bado uko pale pale, ni marafiki wakubwa sana. Hata ukiingia kwenye akaunti ya mdada Sara alafu ukaingia kwenye baadhi ya comment, utakuta comment nyingi sana za mdada Zari wakiwa wanakomentiana hapa na pale, pia wakipeana pia joto, unajua maana Harmonize kama design fulani hivi watu kama walikuwa wamemtenga, lakini pia mdada Zari sana ameonyesha ni moja kati ya mdada ambaye anaendeleaga kumpa shavu mkaka Harmonize. Basi turudi kwenye story yetu. Mimi nimekuambia kabisa kwamba siku ya leo tutamzungumzia Harmonize pamoja na mdada Sara. Kwa nini nimeamua kuzungumzia mahusiano ya Harmonize na mdada Sara? Kwa sababu Sara aliweza kuandika caption katika Insta story yake, na nataka nikusogezee caption ya akaandika kweli juzi kati hapo kuna sehemu ambayo alipelekwa na mkaka Harmonize, amekuwa so excited kwa sababu sehemu ambayo hakutegemea tena kama wangewahi kwenda pale, lakini imemthibitishia na kumuonyesha kabisa kwamba wana mahusiano ya muda mrefu sana, almost 5 years kama sikosei, wako na mdada Sara. Na hiyo place ambayo alienda nayo for the first time, ameshukuru sana bebi wake kumpeleka pale, maana ndio amempa kumbukumbu ya kile ambacho waliweza kumeet na walivyoanzia mahusiano yao. Kumbe bana, mahusiano kati ya mdada Sara pamoja na Harmonize hayakuanzia nje ya TZ, maana watu wengi sana waliamini maybe Harmonize alivyokuwa anaenda abroad kipindi kile na kina Diamond wakati akiwa bado chini ya lebo ya WCB ndo akapata shavu. No, Harmonize alikuwa hapa hapa Tanzania na ndo akakutana na dada Sara, na sehemu ambayo wamekutana na mdada Sara ndio sehemu ambayo yeye Sara alipelekwa tena na baby baba wake, mume wake huyo Harmonize. Kwa hiyo akaona kama amemkumbusha, tunaweza tukasema ni anniversary jamani, ni kumbukumbu fulani Ambayo ni amazing kabisa, lakini si ya ndoa, ni ya mahusiano. Sehemu ambayo walianza kutengeneza mahusiano yao ilikuwa ndio sehemu hiyo. Kiukweli Sara aliandika caption nyingi sana, akaonyesha ni jinsi gani mapenzi yao yalivyo ya moto, jinsi gani ambavyo baba yake anampenda kinoma noma na kumtunzia heshima yake kwa namna moja ama nyingine. Alafu pia anazidi kuenjoy anapokuwa na mkaka Harmonize. Ya of course heshima ndio kitu ambacho kinahitajika sana kwenye mahusiano. Ukimheshimu mwenzio, hiyo basi inatosha zaidi na mahusiano yatadumu. Alafu pia trust ni kitu kingine. Lakini pia mdada Sara ameonyesha kabisa kwamba vyote hivyo anavipata kutoka kwa Harmonize. Ametushia katika Insta story yake, na mimi nimekunukulia kutoka kwa mdada ambaye ni mpenzi halali, mke halali kabisa wa Harmonize, ambaye anamlinda kila kona. Tuliona tibuli tibuli la mdada Sara ile juzi ya hata ajui jamani hata kuongea sana, si kiroporopo ajui, maana tuliona alivyokuwa amemfumania yule mdada ambaye alikuwa na kama design fulani hivi kumapproach baba yake, jinsi alivyokuwa anamwambia tu, yani hata maneno hana mdada wa watu, jinsi gani ambavyo yeye kweli ametokea kule bara la Ulaya, ndio maana hana maneno mengi, ni mdada tu wa action. Na ndio maana hata katika ule ugomvi bana, katika zile chatting kaonekana kabisa akimwambia ujui una play na nani. Na kwa namna moja ama nyingine, basi moja pia kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize naye aliweka kwenye Insta story akasema yuko proud sana na mdada Sara, ni mwanamke ambaye hajali maneno, alafu pia vile vile yeye haogopi, yani anaamini kabisa ya kwamba yuko na Harmonize wanapendana, alafu ni mwanamke ambaye hakati tamaa, yani amekutana na mtu ambaye anaendelea proud of Harmonize, yani anakuwa anavutiwa, hata akianguka anamsimamisha, anamwambia unaweza ukafanya hiki. Kweli amemsifia sana na akasema ni mmoja kati ya mwanamke ambaye hatoka amsahau kwenye mafanikio yake ambayo ameyapiga mpaka sasa hivi. Sifa ni nyingi sana ambazo anazipata Harmonize kutoka kwa Sara na ambazo Sara anazipata kutoka kwa Harmonize, maana ndivyo ilivyo na uhalisia huko hivyo. Lakini hii ni kubwa kuliko watu wamesema, ya kumbe ni kweli mdada Sara basi ndiye alimpenda Harmonize, na nimekueleza kabisa ya kwamba ni kitu kizuri sana pale ambapo ina sound kwamba mwanamke wako bana ndiye amekuelewa sana, au mahusiano yatadumu kinoma noma. Kwa hiyo design fulani hivi wale wote ambao wanaona kama Harmonize maybe one day atakuja kupigwa chini na baby mama wake Sara, kiukweli tusahau tu, tusimwombee hayo mabaya, maana sidhani kama yatatokea. Tuwaombee tu furaha, amani, alafu waendelee kudumu kwenye ndoa yao hiyo, alafu kama inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia basi watabarikiwa hata na katoto. Ndivyo ambavyo mdada Sara ameweza kuandika caption zake hizo, akionyesha kabisa ya kwamba anavutiwa na anazidi kujivunia kuwa na Harmonize kila itwapo leo, achoki kabisa anapokuwa na baba wake. Ya ndio hivyo ilivyo kwa sasa hivi. Na mkaka Harmonize naye pia tuseme tu ya kwamba kila hatua ambayo anapiga kuna mtu ambaye anamsukuma nyuma yake, anamfanya anakuwa na mafanikio hayo ambayo yeye anakuwa nayo. Hii ni moja kati ya big story sana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anavutiwa kuisikiliza, kila mtu anaifuatilia, kila mtu amedrop comment zake, wengine wamewish, yani kiukweli mdada Sara aendelee tu kumpenda hivyo hivyo na aendelee kufurahia. Na watu wengine wakasema kabisa ya kwamba Harmonize ni moja kati ya mkaka wa kuheshimiwa, ni tofauti na wasanii wengine kwa sababu ametulia sana na mdada huyo na hajaleta mapicha picha ya aina yoyote. Maana ukipiga miaka ambayo mdada Zari ameweza kudate na Diamond Platnumz, ndio miaka hiyo hiyo ambayo mdada Sara naye alikuwa na Harmonize. Lakini tazama tayari kapo moja ilisha break na akatafuta mwingine na tayari mambo yao yanaendelea, lakini yeye Harmonize pamoja na Sara kiukweli ametulia kinoma noma. Nikushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako since day one mpaka sasa hivi kutufuatilia. Ukidrop comment yako utakuwa umetisha zaidi. Nahitaji wewe uzungumze, useme na pia umsifie sana mkaka Harmonize kupewa sifa hizo motomoto na mwanamke wake Sara. Alafu pia vile vile uendelee kuwapongeza kwa sababu kiukweli wanastahili hiyo pongezi na kupewa hongera, maana wamedumu sana katika mahusiano na mahusiano yao ni moja kati ya kapo ambayo inatazamwa na watu wengi sana, wanaiga mfano wao, maana hatujawahi sikia kama wamegombana. Hata kama wamegombana basi huwa ni vya sirini. Alafu pia vile vile mkaka Harmonize anajitahidi sana kumfanya baby mama wake awe na amani, na mdada Sara huwa naye pia anajitahidi, tunaonaga kabisa akiwa anampelekea mazawadi mengi sana. Moja kati ya zawadi kubwa huwa anapenda kumpa Harmonize huwa ni maua, sijui ni kwa nini, lakini yana maana yake. Na pia maua tunaweza kusema kabisa ya kwamba kila akimpa basi anamtakia fresh air, yani akikaa tu ajisikie kabisa ya kwamba amezingirwa na hali ya hewa fulani hivi nzuri kinoma noma, na huwa ni ishara kubwa sana ya upendo na huwa linamfariji mtu kwa namna moja ama nyingine. Mimi nimekueleza kabisa ya kwamba usipite bila kudrop comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshia.
Inamhusu Harmonize pamoja na mpenzi wake mdada Sara. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kuanzia alivyoanza mahusiano mpaka sasa hivi, mdada Sara ameshindwa kuficha na ameelezea jinsi gani ambavyo anavutiwa na amebe so amazing baby babake kumpeleka sehemu ya kwanza ambayo walikutania. Kumbe ilikuwa hapa hapa TZ, soma mbele. Ah, ni hatari hatari. Mastaki ukweli jamani, huwa wanabahatika kinomanoma kumpata mdada mzuri kinomanoma. Mimi naona kama design fulani hivi, hiyo siku itakuwa Harmonize ya kuamini. Ila kwa sasa hivi anaamini kwa sababu yuko na baby mama wake na wanaendelea kufurahia upendo wao. Niseme tu ya kwamba East to West we always the best. Kesho nao pia ni siku takusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Furahia weekend yako, bye bye.